Wanatangatanga wanaojihusisha na chama kipya cha UDA sasa wanasema safari mpya imeanza. Kwa mujibu wao, wataanza kugombea ugavana wa Nairobi, na kwa mujibu tayari wana mgombea wao ambaye ashawasilisha hati na vyeti vyake IEBC.
Na mimi nataka niwaambie hivi my friend, kama wamejipanga, sisi tumejipanga zaidi. Si wamejipanga? Sisi tumejipanga zaidi.
Mkusudiwa anaonekana kuwa Margaret Wanjiru ambaye amehusishwa na kundi la naibu rais William Ruto.
Waheshimu raia, kwa sababu raia ndio wanapiga kura na nyinyi ndio mnaamua.
Haya yanajiri huku chama cha Third Way Alliance kikifanya uzinduzi rasmi wa mgombea wao na naibu wake. Miguna Miguna atakuwa na Angela Mwikali kama naibu katika uchaguzi huo mdogo.
Dr. Miguna Miguna will be in Nairobi. I can assure you. Dr. Miguna Miguna will be in Nairobi. Don't ask me when or how, but I can tell you he will be in Nairobi. Atakuwa.
Dr. Miguna would have wanted to be with us today, and soon he will be. I'm confirming this to you. But because of the circumstances beyond his control, which we all know.
Ugombeaji wa baadhi ya walioonyesha nia hata hivyo bado una atiati, hasa kutokana na kauli ya IEBC na EACC kuwa lazima maadili yazingatiwe kwa wanaotaka kugombea nyadhifa za uongozi. Wataalamu wa sheria wanadai katiba, mbali na vigezo vya maadili, bado inaruhusu yoyote kugombea wadhifa kutokana na kuwa kila mtu hana hatia mpaka kuthibitishwe vinginevyo mahakamani.
We might not have a provision in the Constitution that says straightforward that a governor who has been impeached from his position cannot vie or should not go ahead and be cleared to. There might be not that straight jacket provision, but the law is not applied, just is not read or interpreted as a straightforward read that has to be cast on the Constitution as a framework.
Martin Opio, K24 TV.
Viva Miguna, viva! Viva! Viva Angela, viva! Viva!